Ya mwisho, nataka kumwambia Ruto, mimi Ruto si president. Kusema tu kweli, Ruto is not president. Kama wa Nigeria wanatoka tu all the way from West Africa hadi hapa, wanakuja kuoa wasichana. Wasichana wangapi sasa wamewajwa watu wa Nigeria? Eh? Alafu president yeye amenyamaza. Kinataka kumwambia watu wa Nigeria, wa Kenya tumedeclare war na watu wa Nigeria. Tumedeclare war na watu wa Nigeria. Oga, kama wewe ni pastor, wewe ni pastor wa Nigeria, usijawahi jaribu kanyaga Jacaranda. Kama wewe ni Mnigeria, wewe ni pastor, usiwahi kanyaga Jacaranda, tunakungoja. Wawezi oa wasichana na sisi tunabaki bila kuoa. Hakuna Mkenya amesawa msichana wa Nigeria.
Ndio hiyo.
Kwanza hata wakuji. Kazi yao ni kukuja hapa na pesa fake na wanaoa wasichana wa Kenya. Hatuwezi kubali hata kama ni hivyo. Kama msichana ni malaya, Mkenya kama ni malaya, kwa malaya kwa country yake. Wacha fanye malaya kwa country yake, hajafanya Nigeria. Kama anauza mwili, anauza mwili yake hapa Kenya, si Nigeria.
Nigeria.
Hata hiyo pesa unampea ni pesa imechorwa tu president ya Kenya, si ya Nigeria. Makende.
Ndio hiyo ai.
Nataka kumwambia watu hivi, hiyo vitu zao wako naye, makende yao inatoka kwa Nigeria wanaleta hapa Kenya, tutakata. Kama Ruto hawezi kata makende wa Nigeria, sisi wa Kenya tutakata. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Huwezi toka all the way from West Africa unakuja kuwa watu wa East Africa. Makende ya watu wa West Africa.
Juzi.
Ati mtu amepeleka kaburini juu ulimuua pesa. Pesa si yako, pesa ni ya Wakenya. Kwani imechorwa president wa Nigeria? Ati wanakuja na mdomo zao kubwa kubwa.
Na kunyakua mabibi wetu.
Ati wanaua watu. Na wanaua Wakenya. Bwana mimi nimekasirika mbaya sana. Hakuna sisi wangu wameua, lakini ukiua Mkenya umeua mimi.
Songa songa kasirika.
Saa hii mimi naweza toka hapa nipate kama huyu Mkenya hakuna kazi, anipee kazi. Hadi wewe unasema Wakenya ni malaya. Tunafanya umalaya kwa country yetu. Sisi ndio tunajua the reason why tunafanya umalaya. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya. Hey. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya hapa Kenya, si Nigeria. Hata tukikunywa chang'aa, tunakunywa chang'aa hapa Kenya, si Nigeria. Hapa Kenya tuko na freedom ya kufanya kila kitu.
Kwani uliwapigia simu wakuje?
Hey. Hatukupigia mtu simu kuja hapa Kenya. Kenya ni yetu. Tunafanya vile tunataka hapa Kenya. Ukileta hiyo makende yako all the way from Nigeria unakuja hapa, tutakata.
Ongea kwa mic, ongea kwa mic.
Tutakata hizo vitu zenu.
Umekasirika bwana.
Na ukijua wewe ni Sudanese, sisi tunajua Wajaluo kutoka South Sudan. Wewe pia jipanga kurudi. Kenya inakuja kubaya. Ukijua wewe ni Mrwanda unauza chai hapa, tutakunywa bure. Chai imeongezeka saa hii. Hatuwezi bembeleza ujinga. Ukijua wewe ni Burundi, jipanga. Mbio inakuja. Wewe ni Mkongo, unanyolewa hapa Kenya. Tuko na vijana tutachukua hizo mavinyozi tena tutaende naye sawa. Hakuna mchezo. Unapata kama Msudanese wasichana yao ukitongoza teta moja wanataka kupiga wa Kenya. Na wasichana wa Kenya wanataka hiyo ujinga kama hiyo. Kwanza wako black, hatutaki mbegu kama hiyo. Hiyo mbegu hatutaki hapa Kenya. Wacha Mkenya, wacha Jaluo aoe Mkamba, Mkamba aoe hata Mluya. Sisi tunataka tu hapa tu internal.
Ama Mugiriama,
External marriage hatutaki.
ama Mugiriama, ama Mijikenda,
Hatutaki. Wacha Mkenya kulana na Mkenya. Mkenya kuwa Mkenya mwenzake tunajua vile tunafanya.
ama Mpokopoko.
Lakini Mnigeria anaua Mkenya. Mnigeria anaua Mkenya. Aje? Wewe unajua vile Mkenya alipea Mkenya mwenzake mimba? Wako na wasichana wao huko. Kwanza wana act, wako na wasichana wazuri huko Nigeria. Waende waoe huko wale wasichana. Sisi wao wako hapa Kenya. Mimi kama kidi songa songa. Nikisikia kuna Mnigeria anaua tena Mkenya juu ya kukula pesa yake.
Na kwani leo na yalo ama
Nataka kumwambia Mkenya, ukipata foreigners anaweka pesa vibaya, kula.
Kula.
Songa songa, leo umehubiri mpaka watu wameokoka hapa.
Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Usiku.
Watu wameokoka hapa leo.
Nimekasirika.
Leo watu wameokoka.
Nimekasirika na Wanigeria. Unapata kama msichana wanalia. Au kama mtu anakuja kwa nyumba yake anaanza kuwa. Hadi yule kuna pesa si yake. Pesa ni ya Wakenya.
Hubiri.
Pesa imechorwa nani?
Hubiri.
Makende ya wa Nigeria.
Hubiri.
Mimi nimekasirika na Wanigeria sana. Waende wa act movie huko. Kwanza ni watu corruption mbaya sana.
Wala Biblia ya Nigeria.
Hadi wanaua Mkenya anasema tena Mkenya ni malaya kwa nchi yake Makende.
Umbwa yeye.
Hey. Sasa hivi wameshikwa wamewekwa ndani. Ruto au Kenya au Nigeria wamewekwa ndani wakati wa Makende. Hakuna kitu kingine. Kama uliua wewe pia uwe. Hatuwezi baki, hatutaoa juu ya wameua wasichana wote. Mimi utapata kesho wameua tu mtoto yangu. Nitaenda wapi? Na umezaa msichana mmoja. Ukiweka pesa vibaya wacha kulwe. Mkenya kula, usikule Mkenya mwenzako, Nigeria kula. Kama ni ngumu mlete hapa Jakarta tutakata makende yake.